Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Maambukizi ya VVU na lishe kwa mtoto. 1. Mama anaweza kuzuia uambukizo wa VVU kwa mtoto. Kwanza, kwa yeye mwenyewe kujua hali yake ya uambukizo wa VVU. 2. Mama akigundulika ana uambukizo wa VVU atumie dawa kwa ufasaha kama atakavyoshauriwa na muhudumu wa afya. Dawa hizi hupunguza kwa kiwango kikubwa maambukizi kwa mtoto na pia hupunguza makali ya VVU kwa mama mwenyewe. 3. Mtoto apewe dawa ya kuzuia maambukizi ya VVU mara baada ya kuzaliwa kwa kufuata mwongozo wa huduma za kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. 4. Mtoto anyonye maziwa ya mama pekee hadi umri wa miezi 6, kisha aanzishiwe vyakula vya nyongeza kama atakavyoelekezwa na aendelee kumnyonyesha kwa mujibu wa maelekezo ya mtaalamu. 5. Mtoto ambaye amethibitika kuwa na maambukizi ya VVU atanyonya maziwa ya mama mpaka atakapofikia umri wa miaka 2 au zaidi, na aendelee kunywa dawa za VVU, yani ARVs. 6. Mama anashauriwa amwachishe mtoto kunyonya taratibu kwa kipindi cha mwezi mmoja, ndipo aache kumnyonyesha kabisa. 7. Watoto wachanga walioambukizwa VVU wanaweza wasiwe na dalili za ugonjwa mara tu wanapozaliwa, bali dalili hujitokeza taratibu kadri wanavyokuwa. 9. Ni muhimu kuwapima watoto wengine kujua hali ya maambukizi ya VVU ili waweze kupata huduma mapema hata kama hawana dalili zozote.